Wa jimbo la Chumbuni Ussi Salum Pondeza amesema ataendelea kutatua changamoto za wananchi wa jimbo lake na nje ya jimbo lake. Ameyasema hayo wakati akikabidhi msaada wa chakula kwa skuli ya sekondari Chumbuni kitakachosaidia katika kambi ya wanafunzi wanaojiandaa na mitihani yao ya kidato cha 4 na cha pili, ambapo amesema lengo ni kuona wanafunzi hao wanasoma vyema bila ya kuwa na changamoto ya upungufu wa chakula.
Nisikitisha kwa sababu vitu ambavyo mimi navifanya si kwa ubunge wangu. Kwanza nafanya kwa ajili ya uchumi wangu kwa hapa, lakini la pili nafanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa ninapoacha maagizo yakiwa hayakwenda vile ambavyo nakusudia, kidogo nakuwa sijisikii vizuri, na ndio maana nilikuwa kidogo niko na hali nyingine. Mimi kwa kitu ambacho nimewapatia na waomba na ninazidi kusisitiza na wao nimewasisitiza wahakikishe malengo ya kile ambacho nimekileta yanafikiwa na wanatimiza. Wanafunzi kubwa wao, mimi nilichotaka nimewaambia kutoka siku nimekuja mpaka leo, nitahakikisha zile changamoto ambazo wanazo nitaziondoa, lakini na wao na wadai na nimewaambia wote nataka wapate division 1. Kwa hivyo wanafunzi ninachowaambia wajitahidi na wajikaze, wahakikishe wao kunilipa yangu ni kupata division 1.
Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa skuli hiyo Zakia Jakuhaji amesema walikuwa na changamoto mbalimbali ikiwemo upungufu wa maji safi na salama pamoja na chakula, lakini mbunge huyo amezitatua changamoto hizo. Hivyo amesema kilichobaki kwao ni kuandaa vyema watoto ili wapate matokeo mazuri ya mitihani yao.
Alikuja tarehe 29, akaja akazungumza na wanafunzi kwa ajili ya kutafuta changamoto zetu, na wanafunzi wakatoa changamoto zao. Lakini sasa karudi tena siku ya tarehe 31 kwa ajili ya kutimiza au kusawazisha zile changamoto ambazo tulidai. Katika changamoto hizo ambazo katika kuzisawazisha amekuja na mambo mazuri sana. Kwanza tulikuwa tuna changamoto ya maji, kisima chetu kimekauka. Lakini ametupa kwanza, kwa hatua ya kwanza ametupa shilingi 700,000 kwa siku 10, kwa kila siku gari moja. Kwa hiyo kwa changamoto ya maji sasa hivi hatuna. Lakini vile vile amekuja na chakula kwa ajili ya wanafunzi na amekuja na vipolo havipungui vipolo 39 ambavyo ametupa kwa wiki mbili. Ametupa mafuta ambayo ya kupikia, ametuachia pesa vile vile kwa ajili ya mahitaji ya kutengeneza chakula hicho. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ujio wa mbunge, tumefarijika sana, na sisi hatuna la kusema isipokuwa sisi sasa hivi tufanye kila tunalolijua, lazima mbunge tumfurahishe katika jimbo lake, kwa sababu lengo lake mbunge anataka wanafunzi waje na wani. Kwa hiyo kama ni mwalimu mkuu, nachukua dhamana hii kwamba nitakwenda bega kwa bega na wanafunzi, changamoto zote zilizopo basi tutazitatua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili tuweze kumfurahisha mbunge Pondeza kutokana na faraja hii aliyotufanyia. Lakini jingine tunamwombea dua, Mwenyezi Mungu amlinde na kila la shari na amjalie kila la kheri na awe na moyo huu huu. Ni mwaka huu 2023, lakini kuna 24 na 25 roho zikafika. Mwenyezi Mungu amuweke na aje tufanyia mambo mazuri kuliko haya. Tunashukuru sana na hatuna cha kumlipa.
Nao baadhi ya wanafunzi waliopatiwa msaada huo wamemshukuru mbunge huyo kwa msaada huo na wamemwahidi kumlipa matokeo mazuri ya daraja la kwanza katika mitihani yao.
Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chumbuni amepata kutuletea mahitaji maalum mengine kama vile chakula kwa muda wa wiki mbili zilizobakia mpaka kufika NECTA, na ametupatia vifaa vya usafi kwa ajili ya kujiandaa na usafi, na pia ametupatia vifaa vingine kama vile kampasi na pesa nyingine za mahitaji mengine. Kwa hiyo tunamshukuru sana mheshimiwa, kwa hiyo hana baya, lakini tunapomwahidisie kwamba tutamletea wani na inshallah Allah atakapotujalia tutapata wani sote skuli nzima, na tukifanikiwa na tutamwekea ahadi kwamba Mungu atuzidishie kukaa miaka mirefu badala ya hapa na wanapoendelea. Wito wangu kwa viongozi pia na wao wawe wana mashirikiano zaidi na wananchi wao katika kuleta maendeleo, kwani maendeleo ni kitu kizuri katika jamii.
Mheshimiwa mbunge ametupatia msaada mkubwa sana kwa kutuletea vifaa vya lebo, pia hata campus na kutuletea mahitaji ya chakula.
Tunamshukuru sana kwa hilo, na pia tunamwahidi Division 1 insha Allah, na pia tunamwambia aendelee kuwa na moyo huo huo aliokuwa nao. Tunawashauri viongozi wengine wawe na moyo kama wake, kwa sababu yeye amejitoa kutokana na jimbo lake, kupitia jimbo lake kuwasaidia. Pia tunawashauri viongozi wengine wawe na moyo kama huo.
Msaada uliotolewa ni pamoja na mchele wa Jasmine Polo 39 wa kilogramu 25, maharage, mafuta kupikia pamoja na fedha kwa ajili ya matumizi mengine. Kutoka Chumbuni, wilaya Mjini, mkoa Mjini Magharibi, Ahmed Abdullah, Zanlight TV, Zanzibar.